Mzee wa ovyo.
Lala, mtu ameniita bado kalala. Wa mchecheto, mchecheto, umelala umelaliwa?
Ah, babu. Ah, babu maneno gani bwanayo?
Ah, vipi bwana?
Ah, safi.
Na mimi heri, wewe salama?
Ah, mimi mwenyewe ni vile vile, labda wewe ndio salama. Wewe una karibu mitego yako sijui eh?
Ah, mi heri bwana, wewe salama?
Ah, mimi heri.
Itikia salamu bwana.
Salama ni kike.
Mbona simu za asubuhi asubuhi?
Bwana babu, kukuita kwangu kote mimi hapa. Huyu sijui tunamuita mkweo, sijui tunamuita nani wewe, mke wangu mimi unamuitaje?
Mke wako mimi aniita babu,
Babu wewe unamuitaje?
namuita bibi.
Bibi, kwa ni bibi yako.
Ni mke wangu kwa kumtania.
Matani matani.
Sio kweli lakini.
Basi mkeo nimempiga chini.
Yaani umempiga chini kavimba juu.
Sio kupiga chini kumpa juu masuala mimba mimba.
Oh,
Masuala mimba sio mimba.
sio mimba.
Nimeachana naye.
Walivyokuwa mzuri yule, umeachwa wewe bwana, hujaachwa.
Nimemwacha wapi babu?
Hujaachwa.
Acha ufala babu, nimemwacha. Mimi ndo nimemwacha.
Wewe mtoto tako tako kalio kalio, umeachwa wewe, hujaacha.
Babu kikweli mimi nimeachwa.
Sawa.
Ni watu mkweli. Na ndio maana nimekuta babu, tunafanyaje? Lakini kigezo cha kuacha mimi najua ni umaskini.
So kweli. Hakuna mwanamke anayokuacha kwa ajili ya umaskini au una kitu bwana. Kuna kitu hujamfanyia mkeo wewe.
Kitu gani?
Kuna kitu mkeo hujamfanyia.
Mbona kiduara hivi? Kitu gani babu?
Ngoja nikusanue. Ushampiga mkeo staili za kifo cha mende?
Kifo cha mende. Ndio staili yangu kubwa ya kifo cha mende. Nikirudi tu cha mende.
Je, nani staili ya chuma matembele?
Matembele nampigia, napiga mbuzi kama bwana. Babu napiga mpaka mbuzi na nini na popo kanya mbingu, unambinua fulani.
Basi kuna kimoja hujafanya.
Kitu gani?
Mimi ninachokushauri mrudie mkeo. Akikubali kurudi nyumbani, mpeleke kwa Mparange. Utaona kama ataondoka.
Babu bwana, masa wako bwana. Bwana kwa Mparange ti babu bwana.
Hutaki au?
Kwa Mparange?
Watampeleka wenzio kama hutaki. Mfanyie mkeo tourism, mtembeze tembeze aone miji.
Wana kanasaidia eh?
Na kuwa kama fala bwana, kumbe fala kweli.
Mi fala nini?
Au unataka nikupelekee kwa Mparange ukapajue?
Unasemaje?
Wewe sema.
Wewe babu sasa yako zamani watu tumepinda eh.
Peleke mkeo kwa Mparange uone kama atakuacha.
Baba alikuwa kabaria kaka shenzi aka. Yaani aka kabaria aka, lakini sisi tunaelewa. Ili uwe baharia lazima watu kubaharie ndio unakuwa baharia. Lakini ameongea point, mimi mke wangu inabidi nimpeleke kwa Mparange.
Mzee wa ovyo.
Pemba. Pemba chezea ubongo au? Mbona mna stimu humu?
God have mercy upon us.
Maana mimi napigwa na watoto wadogo yani wala Pemba chukuliaje? Wa mzee ovyo. Samahani mjoo kwanza. Vipi mzee wangu?
Mimi heri, wewe salama?
Mimi niko salama, sijui wewe.
Basi vizuri. Kama mimi heri, wewe salama, safi.
Sasa
Nimekuambiaje? Mimi heri, wewe salama.
Mimi salama, sasa salama wewe salama vipi? Salama salamu au?
Ni salamu. Ehe.
Sikiliza basi nilichokuitia hapa kitu gani? Mama kuja na maneno yako ya ovyo. Wewe mzee wewe ovyo. Hebu sikiliza. Umeona hichi kitu hichi?
Hicho.
Hichi kitu ipita bondeni kwa watoto wa Kipemba pale sasa shangaa wameniuzia kitu famba sielewi. Toka nimeweza kukipiga hapa stimu haziingii.
Wale wanaoloja kuuzia hii.
Muda ujue napiga hichi kitu hapa. Akiingii. Sisikii.
Hebu. Watoa moshi mkali. Sasa wewe kwani wavutaje?
Hii si hivi na wewe mzee wa ovyo bwana. Na stimu hamna hapa ujue.
Na moshi kibao kama treni au pikipiki bovu.
Watoka tu. Sielewi ujue.
Simama basi nikuelekeze. Nishajua shida nini.
Eh?
Simama nikuelekeze namna gani ya kufanya. Shida yako si stimu zipande kichwani.
Yani chapu mstari
Ishike vizuri.
hivi hivi.
Ehe, hivyo. Sasa umeshaishika vizuri eh? Haya, geuka.
Nigeuke.
Geuka nyuma, iweke makalioni, afu uone kama stimu zitakuwa hazipandi.
Ha?
Hivyo kumbe wewe ovyo mwenda azimu kweli wewe rafiki yangu wewe. Mizee mingine bwana, unaweza kaleva jitu ushauri kumbe jitu la ovyo kabisa. Pambane na hali yako.
Mzee wa ovyo.
Mzee ovyo.
Vipi bwana?
Safi safi.
Vipi? Mimi heri, wewe salama?
Bwana mimi heri.
Ndio.
Mzee ovyo. Bwana mimi nimekuja kwa kujificha. Sawa, mtaani huko zinafika habari zako kwamba wewe mtabiri.
Ndio. Ah, kweli. Umejuaje?
Unataka unifundishe kutabiri.
Unataka nikufundishe?
Kutabiri.
Wewe utakuwa na beti beti wewe.
Ndio michezo yangu beti beti.
Basi hapa ndo pala mara pake.
Acha Mungu nakwambia ukinifundisha kutabiri, nikakuwa najua kutabiri hata michezo za mipira natabiri. Kwenye 100% unaipata ya hela 20 hapo.
Ah, tufanye 50 bwana. Utabiri wangu mimi nikikufundisha sasa hivi unajua hapa hapa unajua kutabiri.
50 nyingi wewe. Hapa nifundishe.
Ngoja nikwambie sasa. Sasa sogea hivi. Hivi. Inama hapa.
Ni nani? Sawa.
Inama, inamia kule, nigeukie mie.
Huku. Wewe.
Inama.
Sawa. Sawa. Mimi inama. Ni vizuri nimeinama.
Umeinama vizuri? Ongeza kidogo.
Vipi?
Shika magoti.
Hivi nishashika.
Utashika hivyo, sawa? Sasa vua nguo.
Unasemaje?
Vua nguo.
Fala nini mzee wangu atakuniziba nini? Unataka kuniweka? Unataka kunishona?
Alhamdulillah. Umeshajua kutabiri. Kesho ndio uchukue cheti chako. Kutabiri umejua.
Kumbe lizela ovyo ovyo kweli.
Ndio kuja kutabiri wewe. Naona ni kama kufuli nje. Ni kama kufuli nje. Fagia, fagia. Hodi humu ndani.
Wewe karibu. Je, shikamoo.
Marhaba. Vipi hali?
Ah, mshukuru Mungu bwana. Kwema?
Sawa, kwema.
Yeah.
Naona hata kufagia mfagii.
Hapana, tulikuwa tunafagia mzee, sema ndo tunaamka. Eh.
Sasa hapa kuna watoto wanakaa pia. Mnaishi na watoto wenu ni wadogo.
Mm.
Sasa mbona mnaweka makufuli nje?
Ah, sijajua hao leo weka mimi sio kwangu.
Haribu taratibu bwana.
Sijui hata umeweka nini.
Mnawakomaza watoto. Sasa nimekuja kutoa taarifa.
Eh. Eh, mzee wangu.
Kodi yako ikiisha
Mm.
inabidi ulipie 200,000 kwa mwezi.
200,000? Ah, wewe mzee bwana, mbona masiara.
Ulipie 200,000.
Kama unanifukuza si unasema tu unanifukuza. Eh?
Sikufukuzi.
Sasa wewe unasemaje 200,000? 200,000, yani kutoka 50,000 mpaka 200,000 kweli?
Kwani kuna shida gani?
Ah, bwana, hakuna mtu ambaye amewahi kupandisha kodi kiasi hicho. Yaani kutoka 50,000 200,000.
Sasa unakataa? Kama uwezi unaweza ukatoka.
Mimi sikatai, maana hii ni nyumba yako bwana. Wewe kama unanifukuza ungeniambia tu bwana kijana, mimi nimekuchoka uondoke. Lakini sio kuniambia 200,000.
Sijakuchoka.
Eh,
Hao wenzio si wameoa, wanakaa na wake zao.
sasa mambo ya kuoa sasa maamuzi ya mtu.
Wewe uko mwenyewe hapa. Sasa kama uko mwenyewe, wewe kodi yako itakuwa 200,000 bwana.
Wewe mzee unamaanisha nini mzee?
Kwani unataka kulipa hiyo hiyo kwa 50?
Ah, si ndio kodi ambayo ya maelekezo siku zote? Sasa hayo mambo ya mke yanahusiana nini? Mke si wa kwangu mimi, nikiamua kuoa nisioe.
Sasa kama unataka kulipa 50,000, mimi naweza hata nikakupunguzia. Unaweza ukalipa hata 30,000, lakini ya msingi wewe uoe bwana. Kama ukioa mimi hata bure unaweza ukakaa hapa.
Alafu mzee wangu jue na mheshimu ujue.
Sasa mimi nakuheshimu.
Ujue sielewi unamaanisha nini unapozungumzia kwamba mimi nikioa na kwa 30 na kwa kitonga, yani unamaanisha nikioa.
Sasa wewe wewe mimi ninavyokuona si unataka mseleleko. Nimekuelewa. Sasa kama unataka mseleleko, oa.
Alafu nilikuwa nasikia sikia tu, kumbe wewe mzee kweli una mambo ya ovyo.
Sasa Sikiliza sasa nikuelezee, na mke ambaye utakaomuoa hakikisha uko vizuri bwana.
Ah,
Unataka kukaa bure bure tu hapa. Mimi kodi nakupandishia 200,000.
Subhanallah.
Sasa kama uwezi hama, haiwezekani ukae mwenyewe peke yako, choo changu utakuwa unaniharibia.
Wewe si shehe kabisa wewe, unaanza kuzungumzia mambo ya umbo la mwanamke kweli?
Wewe umenielewa? Haya.
Ah, mzee ovyo kweli wewe. Nimesikia maneno mtaani huko, wewe ovyo kweli wewe. Yaani unaanza kuzungumzia mambo ya umbo wakati wewe ni shehe kabisa wewe.
Umenistukia. Yaani ukioa mke ambaye yupo vizuri vizuri, hata bure unakaa hapa kwangu.
Mzee bwana, hebu niache bwana.
Kwa hiyo utalipa 200,000 au utaoa?
Bwana wewe unanichanganya tu. Unanichanganya mzee wangu. Unajua nakuheshimu mzee wangu.
Kwa hiyo utahama baada ya kodi kuisha eh? Au una calculation vipi hapo?
Mimi bora nihame tu, siwezi nikakuolea mke wewe. Yaani unavyoonyesha kabisa wewe mke nitakayemuoa unamtaka.
Ah,
Unaanza kunichagulia mpaka umbo. Bora nihame kwenye nyumba yako.
sasa kama unahama basi fresh. Kama umenistukia kwa heri. Basi kwa heri.